بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa tarehe 10 min shahri llahi al-Muharram mwaka wa 1444، katika darsa ya kitabu Ahadithul Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na موضوع صنائع المعروف. Tulifikia قول المصنف حفظه الله تعالى، قال: وعن أبي ذر رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله أي الأعمال أفضل؟ حديث أبي ذر رضي الله عنه أسمى nilisema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ayul a'mali afdalu, muulizia amali iliyo bora zaidi. Amali ziko nyingi za khairi, lakini sahaba Abu Dharr akataka kujua ipi ndiyo bora zaidi. Qala al-imanu billahi wal jihadu fi sabilihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia al-imanu billah, sababu iman ndiyo msingi wa kukubaliwa amali zote. Bimaana kusipokuwa na iman, amali anayoifanya mwanadamu haikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Na ndio tuona aya za Qur'an zikija zikizungumzia amali njema, mwanzo zaanza amanu wa amilu salihat, sababu lazima kuwe na imani kwa amali iliyo bora zaidi kumwamini Allah. Na hii ni katika dalili ya kuwa a'mal za nyoyo pia zaingia katika al-iman, sababu iman aslan yaanza katika nini? Katika moyo. Kwa a'mal pia zaingia katika al-iman, hiyo ni amali za moyo, hiyo ni amali za ulimi, hiyo ni amali za viungo kama alivyotaja hapa, waljihadu fi sabili, na kupigana vita katika kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala qultu ayu riqabi afdalu. Sahaba Abu Dharr kaendelea kuuliza, ya Rasulullah, ni mtumwa yupi bora zaidi kumwachilia huru? Ndio anachokusudia, nikitaka kuachilia mtumwa huru ni yupi aliye bora zaidi? Qala anfasuha inda ahliha wa aktharuha thamanan, yule aliye na thamani zaidi kwa watu wake, na kadhalika aliye na thamani zaidi katika kumuuza, huyo ukimwachilia huru ndiye mbora zaidi. Qala qultu fa in lam af'al. Sahaba kauliza, ikiwa hilo sitalifanya, bimaana sina uwezo kufanya hilo la kuachilia mtumwa huru. Qala tu'inu sani'an, msaidie mwenye kufanya sanaa yoyote, kazi yoyote anayoifanya ambayo yamshinda pengine msaidie. Umemwona mtu afanye kazi fulani ahitaji msaada, msaidie, beba mzigo, Umemlemea, msaidie. Au tasna'u li akhraq, na akhraq ni yule ambaye hajui kutengeneza, wewe ukamtengenezea. Huyu wa kwanza anayo ujuzi, kumsaidia. Huyu wa pili wamtengenezea kwa kuwa hajui, akhraq. Qala qultu ya Rasul Allah ara'aita in dha'uftu an ba'd al-'amal. Ya Rasul Allah, hebu nipe habari nikiwa dhaifu katika kufanya baadhi ya amali, bimaana nikawa na udhaifu kwa mfano wa kiwiliwili, amali kama hizi siwezi kuzifanya. Na udhaifu uko kwa namna nyingi, kuna baadhi ya ibada zahitaji nguvu, na kadhalika kuna udhaifu wa imani pia wachangia katika kupelekea mtu kushindwa kufanya baadhi ya amali. Qala takufu sharraka 'anil nas, basi angalau zuia shari yako kutokamana na kuifikisha kwa watu. Fa innaha sadaqatun minka ala nafsika, hii ni sadaqa kutoka kwako wewe, wajitolea nafsi yako. Yani hata kule kuizuia nafsi yako kutokamana na shari isiwafikie wengine, shari yake ni sadaqa kwa nafsi yako. Sadaqatun minka ala nafsika. Muttafaqun alayh. Qala fa fi hadha dalilun على أنه لا أقل من الإمساك عن الشر إن لم يحصل من المسلم فعل الخير لإخوانه المسلمين وتقديم المساعدة لهم. Katika hii hadithi kuna dalili basi kwa uchache mtu awe atajizuia na shari ikiwa hawezi kuwafikishia ndugu zake Waislamu kheri, kuwasaidia katika kufanya kheri, kuwatangulizia msaada, basi kwa uchache kabisa fanya nini? Kwa uchache kabisa awe atajizuia shari yake kutokamana na kuifikisha kwa watu. Hiyo pia ni kheri. ومن منع نفسه من إيذاء الآخرين فقد تصدق على نفسه. Na yule anayekataza nafsi yake na kuizuia kutokamana na kuwaudhi wengine, basi huyu ni kama amejitolea sadaka nafsi yake. Wako watu ambao hawafikishii ndugu zao kheri wala hawawasaidii kwa kheri yoyote, lakini wakati ule ule pia shari yao hawakomi kutokamana na kuifikisha kwa wenzao. La kheri hakuwafikishia na la shari hakukomeka nayo akabakia na wewe, haifikishi ile shari kwa ndugu zake. Kwa hapa waambiwa basi kwa uchache ile shari ile yako izuie, si sadaka tu kwa ndugu zako, kwa nafsi yako pia ni sadaka. Kwa nini hivyo? Asema li anna idhaa al-akharin tadyiqun ala an-nafs, sababu kule kuwaudhi ndugu zako ni kuitia dhikini nafsi yako. فإذا كف نفسه عن إيذاء الآخرين وسع على نفسه ورحمها بأن كفها عن إيذاء الآخرين فأعفاها من تبعة الأذى وعواقبه. Mtu akiikomesha nafsi yake kutokana na kuwaudhi wengine, basi ni kama ameikunjulia nafsi yake na kuionea huruma kwa kuzuia ile shari isiwafikie wengine. Kwa sababu gani? Kwa sababu nafsi yako ikiwaudhi wengine ni mzigo wa madhambi wabeba. Kesho ile nafsi itakwenda kuadhibiwa kwa udhia kama ule unaofanyia wengine. Kwa ujizuie, usiwaudhi wenzako. Kuna watu wapenda kuudhi shekhi, na ilipo tabia na wanafunzi. Kuna baadhi ya ndugu zetu mfano waweza kumwona maskini hana maneno na mtu wala haudhi mtu wala hana kero na mtu kabisa, waje kumwona nkasirika, ah, una nini bwana?
Fulani bwana, yani hakumwacha mpaka huyu pia ambaye hana maneno na mtu pia akamfuata kule aliko, akamtia kwenye dhiki na udhia. Amuulize bwana, ankufanyaje huyu mwenzako, mbona umemuudhi? Acheka tu, yani yeye ana raha kisha udhi watu. Kama ingelikuwa labda pengine ni mtu labda amekuudhi wewe mfano, lakini mpaka wale wasiokufanya chochote pia wenda wawaudhi bwana, wewe huogopi kuwa yule wamdhulumu ndugu yako, na kesho kuna hisabu mbele ya Allah. Na kuna zile udhia ndogo ndogo na kuna udhia kubwa kubwa. Sasa kuna wengine wanaudhia kweli kweli, na katika watu ambao wapenda kuwaudhi watu, watu wa bid'a, unajua hivi haswa makhurafi. Tena wasema haswa, kuna mmoja asema tunataka kuwaudhi mawahabi, twawaudhi. Kisha yosema kwenye maiki, twawaudhi ati kwa kufanya nini? Kwa kufanya bid'a. Yani ile bid'a haifa, pia ile bid'a yenyewe ni bid'a, hapati kitu mbele ya Allah, manake man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Kisha juu yake aifanye kwa ria, yani aifanya ili aonekane na watu wa sunna waudhike. Tutaka kuwaudhi tu. Makhurafi pia wanao tabia hii sana, na kila wakiona watu wa sunna wachukie ile bid'a wazidi kuifanya kwa ajili ya kuudhi watu tu. Ama mashia, watu wa bid'a wengine. Na ndio maana wakati mwingine waweza kumuudhi mtu mpaka kuuliza, wewe vipi, mbora nini? Si sababu wale mashia mpaka somo ya Ramadhani ufunga siku mbili kabla Waislamu. Hamnaona wapi nyinyi mwezi? Sijui huchungulia na mashini gani. Watu wa bid'a wanaoudhia udhia kama hizo. Waislamu wakienda hivyo waenda vile, ili mradi wawaudhi tu Waislamu. Na Khawarij wanaudhia yao pia, huwaudhi Waislamu wakati Waislamu wametulia, hasa katika mwezi wa Ramadhani. Waje kusikia mpaka mji wa Madina pia walipuliwa. Mwakumbuka kuna Ramadhani moja huko nyuma wakapiga mzinga bwana, wakaua askari wale, askari wa haram maskini wale hawana hata silaha wale, sehemu ambayo ni mita kama 700 800 kwa kaburi la Mtume sallallahu. Jamaa Madina watia hofu, watu wamekaa na amani, wawaudhi. Kwa hili liko pia kwa watu wa bid'a. Sasa wewe mtu wa sunna usiwe nalo bwana, si waudhi ndugu zako, ingawa hili mchache, lakini wako. Kuna watu kazi yao penda kuudhi tu, hapendi kuona watu wamekaa kwa raha, atatia neno tu audhi. Mpaka kuna wengine ukimuona tu kwa mbali na waanza na basmala, bismillahir rahmanir rahim, yuaje, yalla yalla, yuaje jamaa, jamaa yuaje. Wana watu wamekaa kimya, salamu alaykum, salamu na vipi, yani watu wacheka na wewe ili waondoe ile udhia yako, kama walivyokuwa wanafiki wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndio walivyokuwa mpaka wakiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiamiliana wao kwa ajili ya kuzuia tu ile sharia yao. Na hawa ni katika watu waovu kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sharri nas, wale ambao watu wataamiliana nao vizuri ittiqaa sharrihim, kwa ajili ya kuzuia shari yao, sije wakawaudhi. Maanake kama hakukuudhi kwa kitendo atakuudhi kwa neno. Hao watu wako katika mujtamaa, yaani ukiwa nayo wewe una tahadhari tu kila wakati, hujui huu ni mtu muovu sana. Na tulizungumza huko nyuma kabla ya hii hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaeleza kwa masahaba, khairukum man yurja khairuhu wa yu'manu sharruhu wa sharrukum man la yurja khairuhu wa la yu'manu sharruhu. Na watu hawakai na amani na sharia.
ولهذا كان أبو الدرداء رضي الله عنه يقول للناس، أبو الدرداء alikuwa akiwaambia watu, nahnu a'rafu bikum min albayatirati bidawabi. Mjua albaytari? Baytari ni vet doctor, daktari wa wanyama. Kienda kule hospitali ya wanyama veterinary, utamwona ile vet doctor. Sasa Abu Darda asema sisi tuwawajueni nyinyi kuliko wale madaktari wa wanyama wanavyowajua wanyama. Daktari wa wanyama ana kazi, ufikiri mnyama azungumza? Wale tu mnyama hazungumzi, hamtibu. Utamwambia vipi umwona wapi? Kwa hiyo ataka ujuzi wa hali ya juu, anakimwangalia yule mnyama, huyu mnyama ana kitu fulani fulani fulani. Na naam, akamtibu akampa dawa na yule mnyama akarudi sawa sawa. Sasa bila shaka itakuwa yule anayefanya kazi hiyo yuaona vizuri sana yale maradhi, sio? Sasa Abu Darda anambia sisi tuwafahamu nyinyi watu kuliko daktari wa wanyama anavyomfahamu mnyama. Qad arafna khiyarakum min shirarikum, sisi tuwajua wale wa kheri katika nyinyi na washari nani. Amma khiyarukum, ama tukiwazungumzia wa kheri kati yenu nyinyi, alladhi yurja khairuhu wa yu'manu sharruhu, ni yule anayetarajiwa khairi yake na watu wamekaa na amani kutokamana na shari yake. Wa amma shirarukum, ama wale watu wa shari kati yenu nyinyi, falladhi la yurja khairuhu wa la yu'manu sharruhu, ni yule ambaye hatarajiwi khairi yake wala watu hawana amani na shari yake. Wala yu'taqu muharraruhu, hili neno wala yu'taqu muharraruhu ni kuwa yawezekana mtu ana mtumwa kwa mfano, yule mtumwa wake yule akamwachilia huru. Baada ya kumwachilia huru amtuma tu yeye, si alikuwa mtumwa wake. Yani kama kumwambia wewe, akikataa, wewe si mimi nakuachilia huru, wewe si ulikuwa mtumwa juzi. Unaona? Sasa huyu mfano wake ni kama yule aliyewachiliwa huru, ni huru lakini hayuko huru. Unaona? Sio fahamu. Huu ni mtumwa, sio? Nimekuachilia huru bwana. Alhamdulillah naachiliwa huru, sasa mimi si mtumwa tena. Lakini kesho nenda kamuite fulani. Sasa wewe utanifanyia kazi hii na hii na hii. Ah, si ushamwachilia huru. Haya, nikufanyie ile kazi kesho. Kesho pia utakuja, utakao kufanyia. Sasa huyu anaachiliwa huru ama bado ni mtumwa? Kisha halipwi, yatumiwa vile vile. Sasa ndio wala yu'taqu muharraruhu. Kwa yuko huru lakini kama hajawachwa. Sasa kuna baadhi ya watu chao ni kiko hivyo. Yaani hakuna mtu yasalimika na wao. Watu washari kabisa. ومثل هذا في المعنى حديث أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال، نمفانو maana kama katika hadithi ya Anas, Mtume صلى الله عليه وسلم إن من الناس مفاتيح للخير مغاليق للشر. Wako katika watu ambao ni funguo za khairi wanaofunga shari. Yani akiwa mahali yule ni ufunguo wa khairi, ile khairi itatanda katika sehemu kama hiyo na ile shari itafunikwa. Wa inna minan nasi mafatiha lisharri maghaliqa lilkhairi. Na katika watu pia watu wako maadin, kama alivyosema Mtume sallam, annasu maadin kama maadin adh-dhahabi wal-fidda. Watu wako tofauti tofauti, kama vile dhahabu na fedha ziko tofauti, maadini aina mbalimbali. Huyu wa pili sasa yeye ndio miftahi ya shari. Sasa akija mahali huyo kutatokea balaa, tena afunga kheri. Lakini Mtume sallam akasema fatuba, na itube mafasiriwa kwa tafsiri nyingi. Katika tafsiri yake ni aljanna, pepo. Na katika hadithi nyingine shajara fil janna.
Ni mti wa peponi, yasiru rakibu fi dhilliha masirata mi'ata amin au kama qala sallam la yaqta'uha, atembea mtu mwendo wa miaka 100 hawezi kukata kile kivuli cha mti kama ule, vile ni kikubwa cha mti huo. Na pepo ni kubwa mno kuliko vile watu wafikiria. Wajua kama adna daraja fil janna Mtume sallam alitaja ni yule atakayepewa mfano wa dunia mara ngapi? Naam, mara 10. Ushawahi kufikiria hivi? Hebu fikiria ulimwengu mara 10. Wewe mtu mmoja huyo. Sijui wafahamu. Mtu mmoja tena huyo wa chini kabisa, daraja yake ndio ya chini kabisa, yule aliyetoka wa mwisho motoni akaingia wa mwisho peponi, mpaka kwa furaha yake amwambia Mola wake, atastahzi bi ya Rabbi wa anta rabbul alamin, wanipa yote hiyo, wanifanyia mzaha bwana, na ndio Mola mlezi wa ulimwengu wote. Hadith maarufu ya adna ahli jannati manzila. Huu ulimwengu mnaoona leo, muona huu ambao kuna mtu akiitwa huo yule ni sijui sasa mfikia nne bilionea sijui trilionea na kitu kama hicho, basi ajifurisha furisha, hakuna kama, na hamiliki hata nchi, sifahamu, hamiliki hata nchi, lakini ana senti tu za kidunia dunia hivi. Sasa huyo mtu wa peponi wa mwisho kabisa, ikiwa atapewa mfano wa hii dunia tunaoiona mara 10, ndio kwake huko. Yani akiwa tembea tembea hivi, usifikirie ni Afrika tu, ni dunia nzima hii, mara 10 ndio yake yeye peke yake, mtu mmoja peke yake. Hao wajua wana nini huko juu? Hao wajua wana nini huko juu? Ardhuha as-samawati wal ardh, ni ukubwa kiasi gani pepo? Tuba liman ja'ala Allahu mafatiha alkhairi ala yadayhi, pia ni pongezi na janna kwa wale ambao Allah atajalia funguo za pepo, funguo za khairi katika mikono yao. Wale ambao Allah atajalia funguo za khairi katika mikono yao. Wawailun liman ja'ala Allahu mafatiha ash-sharri ala yadayhi, na ole wao wale ambao Allah atajalia funguo za shari kupitia mikono yao, yani wakawa watu wa shari. Rawahu Ibn Majah, hasanahu al-Albani rahimahullah. فالناس على قسمين: قسم صاحب خير يفتح الخير على نفسه وعلى الناس. Watu kwa vigawanyo vipi, na wewe talib ilm kuwa mfano huu. Na talib ilm katika ahlus sunna ni khairi tupu, wallahi neema, kila mahali anaposhukia ni khairi. Unaporudi kwenu ukakaa chini ukawafundisha watu khairi, ukawakumbusha watu khairi, ni jambo kubwa sana. Walillahi alhamdu wal minna, liko kwa wengi katika tulabu alilm katika ahlus sunna, kushikia mahali ya khairi. Kwa kuna watu ni watu wa khairi, hujifungulia khairi nafsi zao na kuwafungulia wengine khairi. Wa qismun sahibi sharri, na kuna kigawanyo ni watu wa shari, yaftahu sharra ala nafsihi wa ala nas, afungua shari, ajifungulia shari nafsi yake na watu, afungulia shari tu, milango ya shari. Wa kullun yunfiqu mimma indahu wa kullu ina'in billadhi fihi yandahu, na kila mmoja hutoa kile alichonacho, kila chombo hutoa kile kilichomo ndani yake, katika kheri na katika shari. Yani bimaana mtu wa shari ambaye amejawa na chuki, amejawa na bughdha kwa watu na nini, huyo usitarajie kheri kwake, kwa sababu chombo chake kimejaa uchafu. Na upande wa pili pia ukampata mtu amejaa ukarimu na tabia njema, huyo tarajia kheri kutoka kwake, Sababu kila chombo hutoa kile kilichoko ndani yake. Faman kana qalbuhu muntawiyan ala mahabbati alkhairi wa ala hubbi shuyu'ihi wa intisharihi fa innahu la yaftahu ala nafsihi wa ala alakharin illa khaira. Sema ikiwa mtu moyo wake ndani yake umejawa na mahaba ya khairi, kupenda khairi na ile khairi ienee, basi huyo atajifungulia nafsi yake na kuwafungulia ndugu zake khairi. Bikhilafi alladhi yantawi qalbuhu ala sharrin fahuwa yaftahu ash-sharra ala nafsihi wa ala al-akharin, kinyume na yule ambaye ndani ya moyo wake kuna shari. Ukamwona mtu ameingia mtaani muovu, baada ya muda hivi ana kikundi cha watu waovu, amekusanya kusanya vijana hivi awaelekeza katika uovu. Mara tu mna kundi la majambazi, si yule fulani bana tulikuwa naye fulani, nani, kuna mtu fulani pale muovu aliingia akaleta balaa zote, akawaathiri na wale wengine wakamfuata katika ile shari aliyokuwa nayo. Kwa mtu ikiwa ana shari, basi ile shari yake hufungua na milango ya shari katika nafsi yake na kwa wenzake. عن أبي برزة الأسلمي رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله دلني على عمل يدخلني الجنة. الصحابة وليز يا رسول الله niongoze katika amal itakaoniingiza mimi peponi. Qala amit al-adha an tariq an-nas. Rawahu al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad. Ondoa udhia katika njia ya watu. Ukiona kile kinachowaudhi watu wakipita, ondoa. Kuna kigae kitamkata mtu ikiwa kuvaa viatu, weka kando. Kuna jiwe limekaa vibaya njiani, weka kando. Kuna mwiba, okota, weka kando. Na zaidi kuna bid'a, waondolee watu. Hii ni zaidi, sababu bid'a ni uchafu katika njia ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa thawabu yake kuiondoa ni kubwa zaidi kuliko kuondoa taka barabarani, sababu wewe waondoa taka katika njia ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yaingia pia katika kuondoa udhia njiani. Watu wa kheri wajua huu ni udhia huu sasa. Kwa kule kuelimisha watu, kuwafundisha kwa hili jambo halifai, ni katika uzushi. Hii ni kheri kubwa waifanye. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مر رجل بغصن شجرة على ظهر طريق. مر رجل بغصن شجرة على ظهر طريق. Bwana mmoja katika wale wa nyuma huko, Mtume sana maeleza tukio hili, alipita akakuta kitagaa au tagaa la mti limejitokeza njiani. Bimaana anayepita ikiwa hakuliona aweza kuligota likamuumiza macho, likamuumiza kichwa. Faqala wallahi la unahiyanna hadha 'anil muslimin la yu'dhihim. Huyu bwana akasema, wallahi nitaondoa huu udhia kwa ajili ya ndugu zangu Waislamu, isije hii ikawaudhi, sije itagaa likamuumiza mtu. Fa udkhila aljanna, kwa sababu hiyo akaingizwa peponi. Subhanallah, waweza kuona jambo dogo, lakini ukilifanya kwa ikhlas, Allahu ghafurun shakur, Allah atakushukuru kwa kitendo chako kama hicho, kama ilivyokuja katika riwaya, fashakara Allahu lahu faadkhalahu aljanna, Allah akamshukuru kwa tendo hilo alilofanya, akamuingiza peponi, pamoja na kuwa Allah hana haja na kitendo chako kama hicho, manfaa yarejea kwako wewe mwenyewe. فشتان بين من يميط الأذى عن طريقهم رحمة بهم وبين من يضعه في طريقهم إيذاء لهم. Kuna tofauti kubwa bana baina yule anayeondoa udhia njiani kwa kuwaonea huruma Waislamu na yule anayeweka njiani udhia. Watu wawili tofauti kabisa.
Wallahu almusta'an. Hadithi inayofuata insha Allah taala tujaribu kuimalizia katika kikao kitakachokuja insha Allah taala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. صلى الله ينفعنا ما علمنا ويزيدنا علما، وأن لا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.